Wanabunge oye! Wanabunge oye! Kwa majina naitwa Dantek. Kuna kitu ndugu yangu amesema hapa ati mama nani Lissu ndiye aliua nani? Ndiye aliua Magufuli. Magufuli akikufa, Lissu hakukuwa Kenya. Hakukuwa Tanzania, sorry. Hakukuwa Tanzania. Na mama mwenyewe wakati wa corona, Magufuli alienda kuletwa hapa Kenya akiwa ameshakufa tayari. Kufika huku Kenya hivi, Magufuli nani alikuwa ameshakufa. Aliuliwa huko akaletwa huku Kenya. So hii yenye mnakuja mnasema ati sijui mama hakufanya kitu, mama ndiye aliua Magufuli. Na alimuua kwa sababu alitamani hiyo kiti kitambo. Na kutamani hiyo kiti, bwana yake ndiye alikuwa anamsukuma. Akatafuta mbinu yote ya corona akafanya hivi, Magufuli akauawa. Ndio wakadanganya ati sijui ni corona imemuua. Magufuli aliuawa na Mama Samia Suluhu. Kitu ingine, wale wenye mnasema ati mama aendelee kufanya kazi, aendelee kuua watu, mimi naona ni kama nyinyi mnaenda kuuawa sasa. Sasa Mr. Speaker, saa hizi tukiongea saa hizi mama hayuko Tanzania. Mama ameshahepa tayari. Hapana, ameenda kwa mwalimu wake Museveni. Mama ameshatoka Kenya tayari. Nini Tanzania, already kwa Uganda. Na Museveni alimdanganya ya kwamba wewe endo shike hizo dogizi weka ndani na wewe utapita tu kupita. Sasa ameona waliweka chai kwa pilipili. Imeanza kukua kali kwake ndiye akaepa nchi. Museveni na Mama Samia Suluhu walifanya hiyo kitu kwa sababu wako na deal ya pipeline. Hiyo pipeline ya mafuta, hiyo mafuta inatoka Uganda inakuja Tanzania. Yes. Wako na deal ya pipeline. Na ndio maana unaona hata saa hizi masenaries wenye wanaua watu Tanzania sio wa Tanzania wenyewe. Hawa ni masenaries wenye wametumwa kutoka Uganda. Na kitu kingine, Mr. Speaker, muache kutetea watu wenye wako na tabia mbaya kama Samia Suluhu. Huyo Samia Suluhu ana mwelekeo, watu hawampendi na watu hawamtaki. Hakuna mtu mwenye alimchagua. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Amejaribu sana kutumia pesa kupatia watu, kupatia kina Diamond. Sasa Diamond mwenyewe amehepa Tanzania, amekuja Mombasa kwa sababu nchi yake imeharibika kwa sababu yao. Tunamtoa huku. Haezi kaa Kenya na alituitanga washoga huku. Hatuwezi kubali. Mama Samia Suluhu aache kuua watu. For now tukiongea watu 160 wameshakufa tayari.
Hiyo ni kidogo sana.
Wameshaanza kukufa. Na hawa ni wale wenye wamejulikana. Hawa ni wale wenye tumejua, na wale wenye wanaua wenye hatuoni sasa ndio wengi zaidi. Tungeomba sana, Mungu alitufanya vibaya akachukua Raila. Raila ndiye angetupatia mwelekeo wa kwenda Tanzania. Yeye ndiye angesema sasa jirani yetu hatuwezi kumwacha akiua watu, wacha sisi sasa tuende. Na hiyo ingekuwa mzuri sana, lakini kwa sababu Mungu alipenda zaidi Raila, tunasema ajui. Sasa Mr. Speaker, dakika moja. Mr. Speaker, Wale watu wote wenye wanajaribu sana kutetea Mama Samia Suluhu, tafadhali mtafute njia ingine. Uliza
So ulikuwa umemaliza?
kidogo.
Yeah?
Uliza, uliza, uliza dakika moja.
Ulikuwa umemaliza, achana nao. Nini wewe Ken?
Tunaendelea.
Maliza, maliza.
Mama Samia akiendelea hivi tutampata huko. Hata Uganda penye ameenda pia tutamfuata.
Sawa sawa. Wewe.
Tutamfuata huko kwa sababu
Swali amemaliza, amemaliza.
hataendelea kuwa Waafrika, hataendelea kuwa watu tukiwa hapa. Watanzania ni madugu zetu na ni wadada wetu. Tutamfuata huko.
Wewe ukweli yako ni gani? Tundu Lissu ndiye aliua Magufuli. Ndio mnataka kutuletea hapo hivyo. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Sisi kama Watanzania. Sisi kama Watanzania hatuwezi kubali kitu kama hiyo.
Bwana Mr. Speaker, kama unafuatilia siasa ya Tanzania vizuri, 2020 Magufuli alikuwa ako hai. Magufuli akavuruga Tundu Lissu. Huyu Magufuli alipiga Tundu Lissu marisasi 9. Tundu Lissu ni venye tu hakukufa, akaenda exile. Magufuli amekufa kama Tundu Lissu ako exile. In fact, ex ya Tundu Lissu ndio alianza kusema kwamba Magufuli amekufa.
Alikuwa na Tundu Lissu alikuwa
Alikuwa exile. Magufuli akikufa Tundu Lissu hakuwa Tanzania.
bwana wewe, acha Magufuli, unaona?
Sasa nikudanganye nini? Lissu alikuwa exile.
No. Unaona kitu yenye, acha niwaambie, msikuwe tu watu wa kuekoli hapa hivi.
Tundu Lissu amerudi hapa.
Sikia, sikia. Magufuli akiwa kwa nini, akiwa nini? Mtu wa kwanza kusimama kusema ya kwamba Magufuli amekufa ni Tundu Lissu. Huyo Tundu Lissu mnasema. The same same Gachagua vile alifanya hapo. Alisimama akiwa Tanzania akasema ya kwamba ule jamaa mnadanganywa tu, but amekufa kitambo. The same same, unaona? The same same Tundu Lissu alifanya na the same same nani Gachagua alifanya hapo. So Gachagua na Tundu Lissu hao ni watu wa mashoga. Hao watu wachana nao, hakuna pahali wanaweza kusaidia nao. Hao watu wawili ovyo kabisa. Hao ni nini? Ni watumwa wa activist ama mashoga hao. Hakuna kitu wanaweza kusaidia nao. Eh? Mama ako sawa, watu wanyorosho, watu kama watake hawana idea ya kusaidia nchi. Nyorosha hao. Wewe si ulikuwa umemaliza.
Mimi nataka nikupangie mambo yenye.
Umemaliza hapo hujamaliza?
Nini hiyo? Si nyinyi ndio mnaamini kwa uongozi ya mama. Hiyo ndio watu wa Homa Bay.
Na siasa yangu imechange. Mimi sitapiga siasa ile watu wanapiganga hapa. Hiyo nimewacha nywele sauce na hii group yake. Mimi siasa yangu sasa imechange. Mimi saa hii, lakini kwa upande wa Tanzania mimi ni supporter wa Suluhu. Umejua kwa nini? Nyinyi watu wa Gen Z, nyinyi muliharibu Kenya yenu. Wacheni kuweka moto kwa nchi nyingine, muharibu vile mnaharibu kwenyu.
Already imeshaharibika.
So
Bwana mwache kuwekwa.
Tanzania ni nchi ambayo imedevelop. Tanzania ni nchi ambayo government imejua kuangalia wananchi wao. Tanzania ni wale watu wako na heshima. Nanielewa? So wacha tubabana nyinyi hapa Kenya. Ndio mkue kwa line. Hii macho mnaniangalia nayo hapo huwezi kaa nako Tanzania. Tanzania unaangalia mwenzako na upole. Si macho ngumu kama hii. Mnanielewa? So Suluhu ameshashinda, ni ametangazwa na yule ndio president ambayo ya Tanzania. Upende usipende. Because saa hii Suluhu Suluhu alikuwa na watu ambaye alisimama nao. Walikuwa watu wengi sana. Si lazima hii Tundu Lissu, si Tundu Lissu ati ndiye kwa debe. No. So tuheshimu Tanzania. Tanzania bila Tanzania, my friend, hapa Kenya hata huwezi kula. Kwani chakula gani mko nayo Tanzania hapa Kenya? My friend, ngoja nikwambie, ngoja. Tulia. Tulia kidogo, tulia kidogo nikwambie. Tulia kidogo.
Wewe nani? Kenya nini msileta hapa nini?
Nataka niseme hivi, my friend. Ngoja niseme hivi. Nataka niseme hivi.
Bwana
Nataka nikupee homework, eh? Nataka nikupee homework. Si ni kesho ni Saturday. We toka hapa, uende pale town, pale Muthurwa. Uone magari ya kutoka Tanzania na chakula, alafu hesabu ya Kenya.
wewe mwambie aende hapa duka moja.
Usiende mbali, usiende mbali. Usitumie fare, utasema huna fare. Enda duka moja. My friend, kama unataka kufa njaa, cheza na Tanzania.
Bwana nyinyi bwana mwachaje mchezo.
Wacha niingie Kenya. Wacha niingie Kenya. Wacha niingie Kenya. Nataka niingie Kenya sasa. So, hapa Kenya siasa ya one term na two term. Mimi nataka niambie, mimi niko two term, mimi ni mtu wa William Samoei Ruto. I think mnanijua.
Tuko wengi, tuko wengi.
William Ruto ana competitor. Hiyo ndio vita ambayo tunajua. Hiyo ni ukweli. Hiyo tumewachana nayo. Sasa nataka tu sisi kama watu two term tufanyie wananchi kazi. Tuache siasa ya kuplace wale wanasiasa because hawafanyi kazi. Baba already alituacha kwa serikali. So mimi nataka niambie Nywele Sauce, tunataka tupige siasa ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Tuache siasa ile ya upuzi. Watu wa one term pia mupige siasa ya kumake serikali on toes. Muache siasa ya Sagwenya. So saa hii nimeona hii mambo ya lecturers imeleta siasa sana hii Kenya hii. Lakini nimegundua kumbe hii lecturers wako nyuma ya Gachagua. Kama ni lecturers, tusaidie lecturers wapate pesa yao, lakini wale wa lecturers pia wanataka kuingia kwa siasa. Mwachane mambo ya lecturers. Mwache mambo ya kufundisha watoto, kuja kwa politics. Tumenyana nyinyi, my friend. So wale wana support opposition pale lecturers, na nyinyi mnakuja kuharibu masomo ya watoto wetu, my friend. Tumesha notice nyinyi. Msilete upuzi kwa serikali yetu hapa.
Bwana watu wakashagua nini na wauma hapa? Oda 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 wewe.
Na nini, ngoja niongee alafu nikuachie unifuate.
Wewe kama unaona amedanganyi
Umejua mimi kama engineer huwezi niona nikipiga sasa ya propaganda. Na mimi nikiongea najua kile ambayo naongea. Kuna ma lecturers ambao wanataka kuwa mabunge 2027. Kuna ma lecturers ambao wanataka kuwa ma MCA 2027 ama governors. Na unaelewa? So hao ndio wanatumia wale walimu wetu ambao wako very innocent. Naona? Kuharibu Kenya yetu. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, nataka hao ma lecturers walipe pesa yao. Lakini wale wakora ambao tumesha identify ambao ni lecturers sasa wanataka kusoma 2027 tutawashika. Naona?
Sawa engineer.
So hii mambo yenu mnakuja kupiga siasa ya one term na two term. Mimi mtu two term. Lakini mahali ambayo itakuwa serikali inafanya uongo, mimi nitasema. Lakini kama ni watasimama na ukweli, mimi nitasema. Lakini saa hii mimi saa hii sijaona ubaya serikali.
Sawa engineer, mlango wa jiko.
Sijaona ubaya serikali. Lakini siku ambayo nitaona ubaya serikali nitakuja kusema hapa Jacaranda because mimi I'm a politician.
Unanielewa? So mimi nataka niambie wananchi wa Kenya, my friend. Wale watu wa one term, nasikia mnatafuta wale kiongozi wa kuja kukupita William Samoei Ruto. Najua sasa hamuna candidate. Ndugu yangu, mulete candidate ambayo anaweza kuja kutoa William Samoei Ruto. Because hata sisi kama watu wa serikali, watu two term, tunataka ile mtu ambaye ni gumu kama Raila. Lakini msikuje na mtu ambaye mtu wa Eugene Wamalwa, mtu ambaye ukiitisha mguu anatoroka kama swara. Naona ati Matiang'i.
Kwa nini umepeana tu example ya Eugene Wamalwa?
Eugene Wamalwa ni example.
Na hawa watu wengi, kuna Gachagua, kuna
Ukiangalia mtu ambayo anaitwa nani? Matiang'i. Matiang'i, mimi Matiang'i angekuwa Matiang'i. Matiang'i si Matiang'i unaona hivyo. Matiang'i ni mtu bure zaidi. Matiang'i kama angekuwa Matiang'i mzuri 2022 sasa Raila angekuwa president. Lakini Matiang'i alitudanganya wakati Ruto alimstua ati wewe usijaribu kuniiba. Matiang'i alitoroka Kenya Tanzania.
Kwa nini?
So sasa hivi mnakuja kudanganya sisi hapa ati Matiang'i, Matiang'i, my friend, Matiang'i kwanza kama anataka quest kiongozi Kenya hii, aende asimame MCA.
Hiyo ni mbaya.
Si mambo ya president, aende asimame MCA, achaguliwe na wananchi ndiye akuje atukubali Matiang'i amechaguliwa.
Hata kuna
Embarambamba atamnyang'anya MCA.
Ona wewe.
So hii michezo watu wanaongea hapa Kenya, my friend, 2027 sisi kama watu term tuko na barabara rahisi sana kucompete na watu wengi. Mimi nataka mali tupigane hii mambo ya MCA, president, nini, MCA, governor, senator, mbunge. Lakini president, my friend, hapo ni nywe. Nywe. Hapo ni Lola. Hapo ni Lola. Hapa kuna competitor. So nyinyi mupige sasa yenyu, lakini kama 2027 tutawatandika ya kutosha. Thank you very much.
Hey. Speaker, asante sana Mr. Speaker na all protocol observed Mr. Speaker. Mimi naitwa Orieti Bim, natoka Siaya County. Incoming senator wa Siaya County. Lakini Oburu sahi kuna venye mimi napenda Oburu sahi. Mr. Speaker, kuna vitu tukisema hapa Mr. Speaker tunafaa kukuwa serious Mr. Speaker. Ukiangalia vitu zenye zinatoka Tanzania yenye sahi watu nasikia wanasema eti Tanzania ikikosa kuwepo Mr. Speaker tunaweza kufa njaa. Hakuna kitu kama hiyo. Hatuwezi ishi na machungwa Mr. Speaker. Hizo ndio vitu zinatoka Tanzania. So watu wa Tanzania wasidhani wako na resources sana yenye hakuna. Sisi ndo tunalisha Tanzania my friend. Sisi ndo tunalisha Tanzania bwana. Tanzania huwezi dharau Mkenya. Kama unataka kujua sisi ndo tunalisha Matanzania. Wanasema hatuna hekima. Wanasema hatuna respect. Lakini ukiona watu wanasema ati wana respect, unaona Diamond anatoka Tanzania anakuja show hapa Kenya. So tukiamua kufunga boda yetu kati yetu na Watanzania, eti hakuna mtu kuingia Kenya, hao watu wanaweza kufa njaa. Hakuna kitu Tanzania. Hakuna. Na ukiona Mama Samia Suluhu ni dikteta. Na ukiona Museveni ni dikteta. Ukiona Ruto ni dikteta mkubwa, master. Nao watu ni marafiki. So ukiona Tanzania wale watu wanasema hawataki mama. Na mimi nataka kupongeza watu wa Tanzania. Nimeona mmepita mtihani. Walisoma venye tunafanya maandamano na tumeona naweza pea 80%. Hiyo 20% yenye imebaki sijaona mali zingine zikitoa moshi. So mupite hiyo mtihani yenye inakuja next. Samia Suluhu, mimi nataka kukwambia watu wa Tanzania wakupendi. Wewe ni mama mkatatifu. Wewe ni mama mkakatifu. Hiyo inamaanisha ya kwamba Mr. Speaker, hiyo ni Kiswahili mufti. Hiyo inamaanisha ya kwamba mama rochafu, mkakatifu, mama rochafu. Angalia kwa Google. Speaker anaangalia. Yaani namdanganya na anaangalia. So Mr. Speaker, huyu mama amesumbua watu sana. John Pombe Magufuli aliwacha Tanzania ikiwa kwa level nyingine mzuri sana. John Pombe Magufuli alikuwa mtetezi ya wanyonge, ya wakongwe na wale kukosa kazi, na hata wale wenye walikuwa wananyang'anywa mashamba.
John Pombe Magufuli alikuwa anawatetea, lakini huyu mama ako na roho chafu. Mama Samia Suluhu ako na roho chafu sana. Mama mwenye unajua kama hujazaa huwezi jua uchungu ya mtoto, kama hujolewa huwezi jua mchungu ya mtu ameoa mwenye amekosa kazi. So nimeona Wanatanzania wanachoma choma vitu. Diamond nasikia amejificha hapa Mombasa, tunamtoa leo asubuhi na train. Anakuja hapo, anarudi kwao. Nasikia Diamond amekuja hapa na ule bibi yake anajiita Zuchu. Sijui anaitwaje? Anajiitwa Zusa. Sikia jina zao. Then mnataka kudharau watu kama Wakenya. Nyinyi nasikia nyinyi ni madhaifu. Hamwezi jikompare na sisi. Unajua Watanzania leo wamefanya nizungumuze na Kiswahili. Kwa sababu najua nikizungumza na Kiingereza watasikia. Na mimi nataka wasikie wote. Mama Samia Suluhu, wewe siwezi kukulinganisha na mtu yote Kenya. Wakenya ni wasomi, sijui naweza kukulinganisha na nani. Kama Sudi ndiye ako hajasoma vizuri, lakini yeye ni masters. Akikuja Tanzania kuna madegrees. Na kuna certificate ya 8, class 8. Na akikuja Tanzania anaweza hadi fundisha huyu Samia Suluhu. Sijawahi sikia mahali Samia Suluhu anasema Kiingereza. Sijawahi sikia. Yeye akisika microphone. Yeye akisika microphone. Ati mandugu zangu, mimi ni mama, mama Ikulwi. Mama Ikulwi. Watu wanataka kazi. Watu wataki kusikia eti mimi ni mama mchapakazi. Mchapakazi wa nani jamani? Sisi wa Kenya tunajua uchapi kazi. Sisi wa Kenya tunajua unahangaisha Wanatanzania. Na Watanzania tunataka mshikane mtoe huyo mama. Hata hawa maviwete wenye wako hapa Kenya, hawa maviwete tunawasafirisha leo jioni. Wakuje wasaidie Wanatanzania kazi. Wakenya leo wengine wanakuja wako kwa boda hapo, mfungulieni boda. Wanaingia. Then sisi tunakuja usiku hapa, sitasema time. Tunaingia usiku. Tunataka kusafisha Tanzania. Lazima Wanatanzania waheshimiwe. Lazima Wanatanzania wakuwe na haki. Lazima Wanatanzania wapiganie freedom. So mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, tumekuacha kidogo, tunaenda Tanzania kumalizana na ule mama. Tukimaliza na huyo mama tunakuja kwa William Samoei Ruto. Anatuwekea bills zenye ziwezi tusaidia. Mr. Speaker, nikimalizia, Ruto anatuwekea bills eti mimi kama Oria, mimi maskini hivi, eti nikiongea hivi, nikiongea kitu mbaya, eti 20 mimi nitatoa wapi 20 million?
Na kwa nini uongee kitu mbaya?
Lazima niongee kitu mbaya.
Kwa nini uongee kitu mbaya?
The reason why lazima niongee, my friend, Ruto ameongea vitu ngapi mbaya?
Ongea kitu mbaya wewe utoe tu.
Then leo hii nikiona Mjaluo anakuja hapa na support Ruto tutakosana.
Eh?
Hakuna, umesikia?
Unatishia Wajaluo?
Yes, hakuna Mjaluo na support Ruto. Ruto is a one term. Ulisikia statement yenye ametoa? Ulisikia eti wale wa sufuria wametuondokea.
Sawa sawa sawa.
Wametuondokea ni wakina nani? Leo hii Ken Wele Sosa akisema Raila the father, Ruto man, ngumi.
Mkosana.
Hapa, ngumi.
Mpe hiyo mic basi.
Haya, mpatie.
Ken kuja hapa.
Mpe hiyo mic tusikie akisema hivyo. Wewe Ruto nini mbaya?
Oh, we madam. Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mbona mnacheka? Raila mwenye alikufa, Raila the father, baba ndiye alikufa. Spirit ijakufa. Na Raila the Son ako Bondo anatembea na anaongea. Oh, mimi ni aspirant Orera Ward 2027. Mr. Speaker, Orera Ward. Orera Ward ndio wamenipigia simu. Yes, mimi ni Mwesh. Watu wa Orera Ward ndio wamenipigia simu. Hao ndio wamenipigia simu. Kwa hivyo naenda kusimama huko. Oh, mada ya kwanza Mr. Speaker, nimesikia mada yenu hapa, mada ya TZ. Mr. Speaker, mada ya Tanzania hata ifai muongelee hapa. Kwa sababu tumekuwa tukilala kwa masikio. Na huyo Mama Suluhu Hassan ametupea mafundisho, ametufundisha vizuri sana. Hata sisi pia amepea William Samoei Ruto ujanja. 2027 ikibaki 1 week to election, Rigathi Gachagua ndani. Yes. Hiyo ndio siasa. Hiyo ndio siasa. Kwa hivyo wewe tengeneza bunge yako Githurai 45. Mr. Speaker, hapa Kenya huyo Mama Suluhu Hassan ametupea mafundisho. Ikibaki one week to election, Rigathi Gachagua anashikwa, anawekwa kwa mbul, jela yenye inapatikana Kisumu County. Mwenye atabaki na William Samoei Ruto kwa debe ni Matiang'i. Na Matiang'i tunajua Mwakisia tukiiba kura yao kwa ballot box, hakuna Mkisii atatoka. Wako 200,000, wakitoka unataka wauliwe wote. Kwa hivyo hao watatoka. Kwa hivyo 2027 hata Ruto aliwaambia jana, aliwaambia mimi nilikuwa tu na shida na Raila Amolo Odinga, ndiye angenipea shida, lakini kama Raila yuko, hao wengine saa 12 asubuhi nitakuwa nimemalizana nayo. Mimi najua William Samoei Ruto hajawahi niangusha. Ikibaki one month to election, mutasikia watu wenye wamesimama hapa Kenya, watu watano si wa Kenya, ni wa Canada, wataanza kusafirishwa kwao. Kwa hivyo 2027 William Samoei Ruto anapita direct. Na mimi naomba William Samoei Ruto baba yetu, juu tumeona ulikuwa unapenda Raila, sisi tuko tu na maombi mbili. Maombi ya kwanza, kama ulikuwa unapenda Raila kweli, tunataka utengeneze noti moja ya 500 na uandike Tinga Agwambo, ikuwe na noti ya 500. Sisi Wajaluo tuende tu withdraw pesa yetu yote yenye kwa bank, tu change 500 500 500. Mimi nikuwe na pesa ya Raila Amolo Odinga yote kwa mfuko yangu. Kwa hivyo hapo ndio tutagundua ya kwamba Ruto alikuwa ametupenda. Kitu ya pili, nani oya order kidogo. Kitu ya pili, Mr. Speaker, sisi kama wafuasi wa ODM tunafurahia sana kwa sababu hao watu wa Mount Kenya wamekuwa wakituhangaisha sana. Hao watu walienda wakati Ruto Uhuru Kenyatta aliungana na Raila Amolo Odinga. Walienda wakaiba kondoo yote ya Uhuru Kenyatta. Saa hii wanazibeba wanazipeleka kwa Raila Amolo Odinga. Si mnaona venye Mungu anafanya kazi? Kwa hivyo kondoo za Uhuru Kenyatta saa hizi zinaenda Nyanza. Kwa hivyo hiyo ni Mungu. Mimi nawaambia na 2027 hao watu wanakuanga kama wathog. Mkitaka wapige kura vizuri, muungane nyinyi wote hapa, mtusi wa Kikuyu. Mnawatusi hapa, wanaenda kupiga kura hapo. Umejua Kikuyu ni kama wathog. Ukiwafukuza kwa Ruto wanaenda kwa Matiang'i. Mkiwafukuza kwa Matiang'i wanaenda kwa nani? Kwa Kalonzo. Tutawafukuza tu hivyo hivyo pole pole mpaka siku moja tustukie wamepigia Oburu Odinga, ndugu ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo ikifika 2027 kudili na Wakikuyu ni rahisi. Tunasimamisha tu watu watatu, na Tembe lazima kuwe kwa ballot na Matiang'i lazima kuwe. So ikibaki one month to election, Matiang'i anaenda pale Githurai nini? Pale nini? Pale Gikomba. Anasema mimi nikikuwa tu president, hizi nguo za maiti hazitakuwa zinaingia Kenya. Watatoroka hapo waende kwa nani? Natembeya. Natembeya pia aende Muthurwa. Aseme mimi nikikuwa tu president, hii soko ya Muthurwa napeleka huyo huko nini huko Western. Watatoroka huko waende kwa Oburu Odinga. Kwa hivyo Wakikuyu ni watu kama wapo. Hao watu unawafukuza wakikuja polepole. Na mimi nataka niambie Wakenya kitu moja. Nataka niambie Wakenya kitu moja. Sisi kama Wajaluo, sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto.
Kabisa.
Na tuko nyuma ya Mama Suluhu. Na mimi nataka kusema hivi, Mama Suluhu ashatangazwa. Kitu yenye imebaki tu ni kitu moja. Nimesikia watu 100 washakufa huko Tanzania. Na kwa hao watu 100, watu 8 ni Njoroge, Kamau, Mwangi. Kwani Njoroge pia anazaliwa TZ? Mimi nataka ati Njeri pia amekufa Tanzania. Mimi nataka niambie Suluhu Hassan, ita business community, watu kama sisi tukuje huko na marungu. Sisi ndio tunajua kudili na Njeri.
Tukuje hapo, nikiona Njeri, tunajua kuwajua na sura. Nikiona tu mtu mwenye na koti kubwa inakaa imebeba simiti kilo 50, rungu kwa mwili. Nikiona msichana mwenye kuna mapua mrefu kama mapua ya muhindi, mawe kwa kifua, tunawajua. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, watu wa Mount Kenya wasiendi kusumbua watu wa Tanzania. Murudi hapa mpigane na Ruto. Tanzania kuna Ruto. Mulikuwa mnasema ati yo Raila ndiye alikuwa anawazuia kukaa kwa kiti. Ati nyinyi ndio mnajua kuweka president na mnatoa. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, toweni Ruto ni watambue. 2027 mkitoa Ruto, mtajua kwa umbwa ni nje. 2027 wakitoa Ruto, watajua kwa umbwa ni nje. Na sisi kama Wajaluo, si tuko kwa serikali ndani. Ndani. Na mwenye atajaribu kututoa kwa serikali, huyo mtu si Mjaluo, huyo ni Mkanada. Kwa hivyo sisi tunashukuru William Samoei Ruto sana kwa kazi yenye anafanya. William Samoei Ruto amesema anaenda kututengenezea noti ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tuko na noti ya Gwambo by December. Kwa hivyo sisi tuna support William Samoei Ruto 100%. Nimemalizana na.
Kwamba Wakenya ndio wameenda kuandamana Tanzania. Hapo Tanzania Wakenya ndio wameenda na wao ndio wamefurahia huku Kenya. Huko umejua wenye walikuwa wanapinga huyo mama wako piga kura. Wenye walikuwa huko, wenye wako Tanzania, wenye ni Wakenya wanatoka huku. But Bwana Spika, kenye nataka kusema ni hivi. Kenye nataka kusema ni kitu moja, Bwana Spika. Mkae mkijua kwamba Tanzania wakora wa Kenya wataiharibu. Tunakumbuka in 1973 kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta aliharibu East African Community na hii ukora yenye inafanyika saa hii. Kuna wenye alikuwa anatuma huko na mambo ya hii yetu ya Kenya. Na ikabidi kwamba Julius Nyerere afukuze hao watu na mambo ya East African Community ishe. So Mr. Speaker, the problem that we are facing today is because of some few wanaitwa activists, commercial activists from Kenya. Wao ndio wanaongea mingi kwa TV na nyinyi mnawaamini. Kuna mwingine alifukuzwa Tanzania akakimbizwa mpaka hapa kwa boda. Yeye sasa hivi bibi yake ndiye amejua haki ya Watanzania kushinda watu wa Kenya. Bwana Spika, hii umejua leo tuambie tu hao watu ukweli. Watu wa Kenya msiingie, kwa sababu hao activists wao wanaongea hivyo, watoto wenu ndio wanaumia, wanaambia watoto wenu waende kwa boda, waende waataki nchi nyingine. That is treasonous. Na nyinyi mnadhani hizi vitu ni vitu mzuri. You can't be attacking a foreign country. Hata watu wa Tanzania wajui hii Kenya inaendelea kitu mnaonyeshwa kwa TV ya Kenya. Wao walishachagua mama, mama ametangazwa, mama ndio rais, wewe uko hapa ati must go. Wewe umezoea tu must go, must go, must go, must go, must go. Na huku nyinyi mnasema one term, one term. Huko naye wamerudia na kurudia. So the point is tusisumbuane hapa Kenya kwamba sijui one term must go nini nini. We must learn and we must learn from history. Hatuwezi survive hapa ati mambo ya one term na huko mambo inaendelea. Lazima tujifunze kama Wakenya. Lazima tujifunze kabisa. Mr. Speaker, kitu ya mwisho. Kitu ya mwisho. Na hii nataka kila mtu wegoko koka uoyo manga. Kitu ya mwisho Bwana Speaker. Raila Amolo Odinga hakutuacha kwamba tugawane kikabila. Hakutuacha tugawane kikabila. Mtu anikujie kwamba mimi ni Jaluo, mimi ni kabila ingine, mimi ni kabila hiyo ingine. Raila Odinga alikuwa mtu anaunganisha Wakenya wote. Hii viongozi yenye inasema kwamba sijui kabila ingine ikae kwa kona, kabila ingine ikae kwa ile kona ingine, we will not allow such behaviors. Because as Luo community we cannot be cornered by few individuals.
We cannot, hiyo umejua, the spirit of Amolo will live forever. But he will not live teach, because huyu jamaa akiwa mzima alitufunza kwamba we must be united. But mtu because of watu wa Mount Kenya wanasema kwamba wao ni wa kabila, hiyo tunajua. Sisi watu ya maji, sisi si watu ya kabila kama hii watu wengine. Na watu wa nyumbani wote, watu wa Kenya kutoka Mombasa hadi Vanga, kutoka Malaba hadi Mandera, kutoka Turkana hadi Utogi. Lazima mjue ya kwamba sisi watu wa huku Kenya ingine, sisi si watu ya kabila yenye tunaweza wekwa kwa box moja. Raila was preaching for unity. Tuseme hapa Nairobi, kabila yenu inaweza kukupeleka kwa post yoyote. Mtu asikuambie mko wengi kwa kona fulani ati mnaweza pata kitu. Raila ndiye alikuwa anawaunganisha. If you cannot be united, you will die divided. Na hii maneno mingi mingi mnasema, oh, sisi tuko kwa wengi kwa kona hii, hiyo kona ingine sisi tutachukua. You cannot take it alone. The Kenyans must be united. And umejua, before you even tell us broad-based government, before even you tell us hizo mambo mingi mnatuambia, we must only work for one thing, the unity of Kenya. Because we know the division where it is coming from. And hao watu wa division au nayo tujue tu, hao watu nayo wao wamechukia Wakenya wengine. Hao walisema kama sio wao wanakuwa president, hakuna president afai kuwa kwa Kenya. Wanaleta maandamano. But kitu tunasema kwamba the other Kenyans who are ready to be united must be united. Just imagine the spirit of Amolo inachukua president, the former president of Ghana, akuje hadi Kango Kajaramogi. And this is the spirit of unity of Pan-Africanism. But sasa mtu anatuambia hapa Kenya ati tukae kwa kona. Mr. Speaker, the communities of Kenyans are nations. We are not tribes. We are nations. And the President of the Republic of Kenya is the head of state and head of nations, not of head of a nation. My community is a nation. Those other communities are nations. And nations must be united so that we have a purpose in this our republic. But hii mambo ingine ya kutuambia kwamba my nation, sijui nikae Kisumu, sijui nikae kona gani. No. I've traveled from that end of the world to this place. Sasa hii barabara ikifungwa, ingawa naweza kutumia ndege, nitatumia siku ngapi? So Mr. Speaker, what we must teach people in this Bunge la Mwananchi is that Kenyans must be together so that we can serve what Raila Amolo Odinga wanted us to do in this republic. Thank you very much, Bwana Speaker.